Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Patrobas Katambi amewataka vijana kuzitumia changamoto wanazopitia kama funzo la kuyafikia mafanikio. Katambi amesema hayo wakati akisimulia namna alivyopitia changamoto baada ya kufanya maamuzi zaidi ya mara mbili ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge na vizuizi alivyopitia kutoka kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, ikiwemo kuondolewa katika nafasi ya ukuu wa wilaya. Katambi amesema hayo wakati wa uzinduzi wa taasisi ya Nguvu Moja Youth Power inayojihusisha na kuinua vijana kwa kuwapa mitaji na kutoa elimu kwa vijana jijini Dodoma.
Lakini sisi tukikosa hiyo focus ya kwenda kwenye kitu kimoja ambacho ndio kinatokana na ndoto yako, malengo yako na makusudio yako. Leo tuko hapa tunafungua taasisi, na nawaambia viongozi wa taasisi, mmefungua taasisi hii, malengo kuwafikia vijana 1000, malengo kufanya hivi. Siku ya kwanza wote tumejaa hapa. Tukikosa focus tutaanza kukimbiza kila mnyama anayeonekana. Kesho umesikia kuna kataasisi kingine tena kakufyeka majani, upo. Kuna taasisi kesho ya kuuza maziwa, upo. Umeacha hiyo, unaacha kuhudhuria. Hautafanikiwa kwa sababu hata wanyama ni filosofi ya namna gani ambavyo unaweza kufikia lengo lako. Kwa hiyo focus. Hiyo ndoto, malengo, makusudio na shabaha yako yatafakari sasa, alafu yawekee mpango wa kwenda kufikisha pale. Baada ya kuwa sasa na umejitambua, una mtazamo chanya, yani mtazamo chanya ni kutokulaumu pia. Kila kitu tu, ni baba yangu, ni umaskini, ni kwa sababu ya hiki, wale watoto wa matajiri, Mungu kawaumba hivyo, nafanya nini? Haiwezekani. Ninayezungumza hapa ni shuhuda ya mtu ambaye kwetu sisi hatujawahi kuwa hata na mbunge. Leo mimi ni mbunge. Ni focus. Tunayumbishwa na mawimbi ya dunia, tunajikuta tuko popote. Mtu ambaye hajui anakokwenda, kila njia ataiona sahihi. Mimi naizungumza leo niwaambie kwenye ubunge, unaweza kusema mbona unatuambia mambo makubwa sana? Hapana. Nilianza mimi kuambia watu nataka kugombea ubunge, niko chuo kikuu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa niliyemwambia ni ndugu yangu wa karibu, sitasema ni nani, lakini ndugu yangu wa karibu akaniambia, ubunge gete hama wavimbelago Kifaransa. Tafsiri yake nini? Akaniambia wewe ugombee ubunge labda umevimbiwa. Umeelewa manake? Kwa nini? Kwa sababu ubunge uliaminika wakati huo mpaka uwe na fedha nyingi, mpaka uwe mtoto wa tajiri, mpaka uwe umezaliwa kwa wakina nani. Nikasema hili neno lake ndio nalitumia mimi kumthibitishia kwamba itawezekana. Nikaweka plan. 2010 nikaenda hata kuchukua fomu sikufanikiwa. Nakwambia ukweli. Na ninavyotoa ushuhuda huu sio kwamba nimefanikiwa, bado tunaendelea kuomba, au sio? Ni kwa neema ya nani? Ya Mungu. 2015 ikaja tena. Nikagombea tena. Tena nikachukua hapo fomu na nikahama na chama. Nikaenda nikagombea, nikapambana, mambo yakawa mazuri mpaka dakika saa 6 usiku hivi najiona ni mbunge, nikazima na koti pale la kukaa kwamba sasa natangazwa mbunge. Vituo viwili tu. Ubunge ukaponyoka bana. 2015, mpigie makofi. Nimekosa ubunge mara ngapi? Nikasema hapana. Mpango wa Mungu ni timilifu. Nataka kwenda mimi kuwa mbunge. 2020 inafika, tunaambiwa hapa ukichukua tu fomu tunakufukuza kuwa wilaya. Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, mnakumbuka? Mheshimiwa DC naye tulikuwa naye. Tukanaenda anafutwa ubunge, ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya. Unatenguliwa hapo hapo. Msigo wakati huo, si ndio? Tap. Sasa imebaki siku moja. Hofu sasa ya shetani anakwambia wewe usiende. Huu kuwa wilaya mzee si wala wala, tulia wewe. Usiende. Nini? Lakini msukumo na ile focus ya Mungu inanipa. Inaniambia bado. Nikasema potelea mbali. Imefika saa 7 kuna mzee mkombozi pale kwa dereva. Nani anamkumbuka? Nikamwambia mzee, nimeandika barua hapa najiuzulu. Naacha ukuu wa wilaya. Kwa nini naenda kugombea ubunge? Wewe hujaenda hata kufanya kampeni, hujafanya nini nini? Nikamwambia hamna. Nikaandika barua ya kwanza, jamaa hawakuipeleka hata kwa mkuu wangu wa mkoa mzee Maingi. Ya pili nimeiandika ile siku zimebaki sasa siku moja ya mwisho kujifyatua.
Nikaiandika mwenyewe na katibu nimemsimamia pale ofisini nikiwa mkuu wa wilaya, nimekaa hivi anaandika anachapa. Nikaondoka na ile barua tukaenda mpaka Ikulu kwenda kuthibitisha kwa sasa mimi naenda kugombea na iache. Kweli nilipofikisha tu barua alivyoiona tu mzee, futa jina. Nikaenda kule. Sasa nilivyoenda pia changamoto ya Mungu, uone mpango wa Mungu ulivyo changamoto. Tukaenda kule kwenye kura za maoni nini nini, nikapigwa. Unaelewa? Hapo kuwa wilaya imeisha. Na ubunge ndio hiyo tena, au sio? Wakaanza ndugu zangu. Tena wa kwanza watu wa mbali, ndugu zangu. Unaona ujinga sasa watoto wa matamaa. Muona sasa imekuwaje? Nini na nini na nini? Akasema mengi. Baada ya hapo Mungu si Asumani. Nikakata rufaa, uchaguzi haukwenda vizuri vizuri pale, haki itafutwe, na mimi ndo mwanasheria hivyo nikajiandikia mavitu huku, nikaenda nikafuata kanuni za chama na nini, chama cha haki CCM, samahani kwa kusema hivyo kama wewe sio una CCM, lakini ndio CCM wewe, au sio? Kikaona kwamba kweli kwenye hii na hii hakukuwa na utaratibu mzuri, tunatoa ushindi. Kwa hiyo wakafanya maamuzi, baadaye nikarudi kuwa mgombea. Hapo vipi? Nilivyorudi kwenye ugombea mambo yakawa, tumeenda kwenye uchaguzi mkuu, wananchi wakajaza kura, nikawa mbunge. Siku nimekuwa mbunge, mtu wa kwanza kumnunulia zawadi ni yule aliyeniambia hamo wa Bimbelagwa. Vijana we, sijataka niwachoshe na stori yangu hiyo, lakini nataka kuambia kwamba sio tu ubunge, kuna maeneo mengi ndugu zetu wanatupa maneno ya kukata tamaa. Kuna watu wanatusemea mabaya, na kuna wakati sisi wenyewe tunakufuru kwa Mwenyezi Mungu, tunajisemea mabaya. Mi Mungu basi bana, mi Mungu anisikilize, Mungu amenilaani. Ukijisemea mabaya unayaandika, kwa sababu Qur'ani tukufu na Biblia takatifu zote zinasema neno lolote baya linalosemwa na mtu lifute, sema halitasimama kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halitasimama kwa jina la Yesu, halitakuwa na halitasimama, na ulifute. Na we mwenyewe usijinenee mabaya, kwa sababu kunena mabaya hata Mungu mwenyewe si alisema sasa tunaumba ulimwengu na ikawepo, si ndio? Iwepo mbingu na ardhi na ikawa, si ndio? Unaelewa nguvu ya neno? Sasa kwenye hayo yote sisi kama vijana ndio mifumo imewekwa. Baada ya wewe una ndoto zako, umejitambua na nini. Kijana yeyote ambaye amefikia haya, aliye kwenye elimu, Mheshimiwa Senyamule, Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa shilingi bilioni 734 kwamba huyu ambaye amejitambua amekuja kwenye mfumo wa elimu tunampa mkopo akasome. Kwenye elimu ya kindergarten mpaka form 4 elimu bure, kidato cha sita elimu bure. Ni bure kwa wazazi, fedha za serikali zipo. Ndio maana yake nini? Wajibu wa serikali kutengeneza mazingira wezeshi. Anayetengenezewa mazingira wezeshi ni yule aliyejitambua, ni yule ambaye anajua anapotimiza wajibu, ni yule ambaye anaamua sasa kufanya na kuelekea ndoto zake. Na ndio nawaambia ndugu zangu wa taasisi hawa ya Nguvu Moja kwamba mifuko tunayo mingi, na ambacho mmekisema kwenye risala hapa na namna ya kuomba ushirikiano na serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaahidi kwamba nitawakutanisha na mkurugenzi wa vijana, maendeleo ya vijana, ofisi ya Waziri Mkuu, ili wakae na kuchambua kwenye maeneo gani ambayo yatakuwa maeneo yetu ya ushirikiano na maeneo gani yatakuwa maeneo ya sisi kuwapa sapoti ili msonge mbele zaidi.
Lengo letu kubwa ni ndani ya miaka 5 tuwe tumewezesha vijana 5,000 kupatiwa aina hii ya mitaji. Kwa sababu hiyo, tukiweka kila mwezi sio chini ya vijana 100 watawezeshwa kupatiwa hii mitaji ambayo ina range ama inaingia kati ya 500,000 mpaka milioni 5. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu au ndani ya siku 50 tunategemea watu 100 wawe wamepatiwa mitaji kuanzia 500,000 mpaka milioni 5. Hem, tupigeni makofi kwa hili jambo. Lakini pia hiyo mitaji tulisema hatutawapa keshi. Hiyo mitaji tutawawezesha kwenye mawazo yao ambayo watakuwa wameandika. Kama mtu alisema anahitaji 500,000 aanzishe biashara ya vitumbua, tutamfacilitate au kumwezesha kwenye hiyo biashara yake kuweza kulipia chochote alichokiandika ili aweze kuanza hiyo biashara. Kwa sababu hii tutaondoa kufuatiliana kwa kuulizana, mbona tulikupa fedha badala ya kwenda kuanzisha biashara uliyoiandika umeenda kufanyia kitu kingine.
Kwa sababu uhitaji wa mwanadamu siku zote upo, uhitaji hauishaji. Kwa hiyo tusipokuwa na taratibu nzuri ambazo tutakubaliana, inawezekana mtu kwa kupenda ama kutokupenda akaitumia ile fedha kama mtaji kufanyia kitu kingine. Itakuwa sio tu kutoa mitaji, ndugu mgeni maalum, lakini tutawafuatilia kwenye kila sehemu kuanzia mwanzo. Tutaanza nao wa kuwapatia mitaji, lakini pia kuhakikisha wazo ambalo wameliandika linafanikiwa kwa 100%. Kwa hiyo timu yetu kutoka katika taasisi yetu itakwenda kwenye eneo lake ambalo aidha ni la biashara ama kitu anachokifanyia mara kwa mara kuweza kumsaidia huyu mtu ili aweze kufikia kwenye lengo ambalo ameliandika.